Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Jeshi la Ukraine limedai kuharibu mifumo ya ulinzi wa anga na ardhini ya Urusi katika mashambulizi ya makombora ya usiku kucha katika eneo la rasi ya Crimea inayokaliwa na Moscow. Kulingana na jeshi hilo, mashambulizi hayo yalifanyika kwenye eneo la Dzhankoi ambako yalisababisha hasara kubwa kwa ulinzi wa anga wa Urusi. Hata hivyo, madai hayo hayakuweza kuthibitishwa mara moja na hakukuwa na maoni yoyote kutoka kwa Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Urusi imevurumisha mara kwa mara makombora ya masafa marefu kusini mwa Ukraine kutoka rasi ya Crimea. Urusi imevurumisha mara kwa mara makombora ya masafa marefu kusini mwa Ukraine kutoka rasi ya Crimea ambayo Moscow waliikamata na kuidhibiti mwaka 2014. Vile vile, taarifa ya matokeo ya pamoja ya mkutano wa kilele wa Bürgenstock ya Uswizi haitajumuisha hitaji la kuondolewa kwa wanajeshi wa Urusi kutokana na msimamo wa nchi kadhaa ambazo zinapeana umuhimu mkubwa kwa uhusiano wao na Urusi, NHK imeripoti. Kulingana na kituo cha TV, hati ya rasimu itajumuisha tu tatu kati ya mpango wa pointi 10 wa Zelensky. Taarifa ya matokeo yanatarajiwa kuangazia suala la usalama wa vinu vya nyuklia na usalama wa chakula, ukombozi wa mateka na kurudi kwa watoto ambao Urusi imekuwa ikishutumiwa kuwateka nyara na mara kwa mara imekanusha tuhuma zote. Waraka huo pia unasisitiza kwamba ushirikishwaji wa pande zote ni muhimu ili kupata maoni. Inaonyesha umuhimu wa ushiriki wa Urusi katika majadiliano juu ya suala hili. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, utawala wa Marekani umeidhinisha kukabidhiwa kwa silaha zilizotengenezwa Marekani kwa kikosi cha kitaifa cha Azov kinachoonekana kuwa cha kigaidi na kilichopigwa marufuku nchini Urusi. Gazeti la The Washington Post limeripoti likinukuu taarifa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, kikosi cha Azov kilipitisha uchunguzi chini ya kile kinachoitwa sheria ya Leahy ambayo inazuia msaada wa kijeshi wa Marekani kwenda kwa vitengo vya kigeni vinavyopatikana na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Idara ya jimbo haikupata ushahidi wa ukiukwaji kama huo, taarifa hiyo inasema. Wakala bado haujajibu ombi la waandishi wa habari la kutoa taarifa iliyotajwa. Huko nyuma, mnamo 2017, rais wa wakati huo Donald Trump alitia saini sheria juu ya ufadhili wa serikali ya shirikisho ambayo ni pamoja na marekebisho ambayo yalizuia Pentagon kutumia pesa zilizotengwa kwa msaada wa kijeshi kwa Ukraine kutoa msaada wowote kwa Azov. Marufuku hii imeongezwa mara kwa mara tangu wakati huo. Hapo awali, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema kwamba Pentagon inataka kufikia uondoaji wa marufuku ya ufadhili wa Azov kutoka kwenye bajeti ya kijeshi ya Marekani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko ni kwamba ujumbe wa viongozi wa Afrika unaweza kufanya ziara ya pili nchini Urusi ili kujadili njia za kusuluhisha mzozo wa Ukraine, anasema Jean Yves Oliver, mwanzilishi wa wakfu wa Brazzaville, asasi isiyo ya kiserikali ya kimataifa ambayo hutoa msaada katika kukuza Afrika na mpango wa amani. Bado kuna uwezekano kwamba ujumbe wa amani wa Afrika utazuru Ukraine na Urusi tena ili kuzishawishi pande hizo. Bado kuna uwezekano kwamba ujumbe wa amani wa Afrika utazuru Ukraine na Urusi tena ili kuzishawishi pande hizo mbili kukomesha mzozo, alisema. Alidokeza kuwa ujumbe wa ngazi ya juu wa nchi za Afrika unakusudia kuhimiza pande zote mbili kushiriki kwenye mazungumzo ya maana ili kufikia azimio, akiongeza kuwa viongozi wa Afrika wa ujumbe wa Afrika wamejitolea kutekeleza jukumu lisiloegemea upande wowote. Wakati huo huo, alitoa maoni kwamba matokeo ya uchaguzi wa bunge nchini Afrika Kusini, ambayo ina jukumu kubwa katika kukuza mpango wa amani wa Afrika, hautasababisha mabadiliko ya mtazamo wa nchi hii kwa hali ya Ukraine. Afrika Kusini imejitolea kufanya juhudi zake zote kuelewa pande zote mbili na iko tayari kusaidia katika mchakato wa amani, Oliver alisema, akiongeza kuwa Afrika Kusini inashiriki mawasiliano ya kudumu na nchi zote mbili ili kukuza mipango ya amani. Vile vile, mkutano ujao kuhusu Ukraine nchini Uswizi ambao unaitwa mkutano wa kilele wa amani unaweza kinyume chake kusababisha kurefushwa kwa mzozo huo. Mjumbe wa baraza la juu la bunge la Japan Moneo Suzuki anawaambia waandishi wa habari, wanauita mkutano wa kilele wa amani, lakini nina wasiwasi kuwa badala yake utaishia kwa mkutano ambao utarefusha mzozo, Suzuki alisema. Nilizungumza na waziri mkuu wa Japan Fumio Kishida Mei 14 na Juni 6 na kupendekeza kwamba achukue hatua kali ya kusitisha mapigano. Aliongeza akionyesha matumaini kwamba Kishida atafanya hivyo katika mkutano ujao wa G7 nchini Italia na katika mkutano wa Ukraine nchini Uswizi. Akihutubia wageni waliokusanyika kwenye tafrija kwenye ubalozi wa Urusi katika hafla ya siku ya Urusi, Suzuki alielezea matumaini kwamba mkutano wa G7 nchini Italia utakuwa fursa ya kusitisha mapigano. Mnamo Juni 6 nilimwambia Kishida kwamba Japani ndio nchi pekee ambayo imekumbwa na mashambulizi ya bomu la nyuklia na nchi pekee katika G7 ambayo haijasambaza silaha za hatari kwa Ukraine. Natumai waziri mkuu ambaye anatoka katika jiji ambalo alishambuliwa na bomu la atomic atahudhuria mkutano huu kwa nia ya kufikia usitishaji vita nchini Ukraine, alisema mbunge huyo. Alielezea ukweli kwamba utoaji wa silaha kwa Ukraine utasababisha tu kuongeza muda wa vita. Suzuki anajulikana kwa kuunga mkono Urusi. Aliwashauri Shinzo Abe na Yoshihide Suga kuhusu uhusiano na Urusi walipokuwa mawaziri wakuu. Suzuki amelaani mara kwa mara msimamo wa serikali ya sasa ya Japan kuhusu Ukraine na kusema kuwa Tokyo inafuata kupita kiasi sera ya Marekani kuhusu suala hilo. Vile vile utawala wa Kiev unajaribu kuunda udanganyifu wa hali inayoboreka katika mzozo wake wa silaha na Urusi ili kupata msaada zaidi kutoka magharibi. Cui Hongjian, profesa wa chuo cha utawala wa kikanda na ulimwengu katika chuo kikuu cha mafunzo ya kigeni cha Beijing, anasema. Akizungumzia gazeti la Global Times kuhusu habari kwamba ndege ya kivita ya Ukraine inadaiwa kugonga shabaha katika mkoa wa Belgorod nchini Urusi, mtaalamu huyo alisema hatua ya Ukraine ni jaribio la kuonyesha imani yake kwa Marekani na Ulaya ili kupata uungwaji mkono na usaidizi zaidi katika baadaye. Hatua ya Ukraine inalenga kuchukua fursa ya kasi hii katika jaribio la kugeuza wimbi kwenye uwanja wa vita, kwa sababu ni kwa njia hii tu inaweza kufikisha kile kinachoitwa imani yake kwa Amerika na Ulaya, na kwa hivyo kujaribu kupata silaha zaidi na msaada kutoka kwao katika siku zijazo, gazeti hilo lilimnukuu akisema. Mwanasayansi huyo masuala ya kisiasa wa China alibainisha kuwa katika mkesha wa mkutano wa amani kuhusu Ukraine utakaofanyika nchini Uswizi tarehe 15-16 Juni, Kiev inajitahidi kupata manufaa ya kidiplomasia kwa kuunda maboresho katika uwanja wa vita. Kwa maoni yake, Urusi inaweza kujibu hili kwa mchanganyiko wa njia za kidiplomasia na kijeshi. Siku ya Jumapili, Sky News iliripoti kwamba ndege ya jeshi la wanahewa la Ukraine ilipiga shabaha ya Urusi katika mkoa wa Belgorod kwa mara ya kwanza kabisa. Hapo awali, Rais wa Urusi Vladimir Putin alibainisha kuwa mashambulizi ya Ukraine kwenye maeneo ya mpakani inailazimu Moscow kuzingatia uwezekano wa kuunda eneo salama ili kuondoa vitisho kwa usalama wake. Vilevile, Islamabad imeamua kukwepa kushiriki kwenye mkutano kuhusu Ukraine nchini Uswizi mnamo Juni 15 na 16, chanzo cha kidiplomasia kimesema. Pakistan imeamua kutoshiriki kwenye mkutano kuhusu Ukraine nchini Uswizi. Pakistan imedumisha kutoegemea upande wowote na kupiga hatua nyingi mbele. Imebeba mzigo mkubwa. Mamlaka ya Uswizi inapanga kufanya mkutano juu ya Ukraine katika eneo la mapumziko la Bürgenstock mnamo Juni 15 na 16. Idara ya shirikisho la Uswizi, yani wizara ya masuala ya kigeni, ilisema mapema kwamba Bern alikuwa amealika zaidi ya wajumbe 160 wakiwemo wale kutoka nchi za G7, G20 na BRICS. Kulingana na mamlaka ya Uswizi, Urusi sio miongoni mwa walioalikwa. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kuwa Urusi haitataka kushiriki katika mkutano huo ikiwa waandaaji hawakutaka kuuona huko. Vilevile, mkutano wa Ukraine katika mji wa mapumziko wa Bürgenstock ni hatua ya kwanza tu mchakato wa muda mrefu wa amani na unahitaji ushirikishwaji wa pande zote, anasema waziri wa mambo ya nje wa Uswizi Ignazio Cassis. Ikiwa tunazungumza juu ya mchakato wa amani, swali linatokea juu ya nini kitatokea baada ya mkutano wa Bürgenstock. Kwa wakati huu naweza kusema kwamba ni hatua ya kwanza, inapaswa kuchochea mchakato wa amani. Tunataka mchakato huu uendelee na tunahakika kuwa suluhisho endelevu linahitaji ushiriki wa pande zote zinazohusika. Mamlaka ya Uswizi inapanga kufanya mkutano juu ya Ukraine mnamo Juni 15 na 16 kwenye hoteli ya Bürgenstock. Vilevile, taifa la Marekani na Poland zinaunda kundi la kukabiliana na Urusi na kuunga mkono Ukraine katika anga ya bahari, vyombo vya habari vya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imetangaza. Chombo kipya cha propaganda cha sera za kigeni cha pamoja cha Magharibi kitajengwa huko Warsaw. Inatarajiwa kuunganishwa na nchi zingine zenye nia moja, haswa kwa kuratibu sera ya Ukraine katika nafasi ya habari. Kulingana na idara hiyo, kikundi hicho pia kitapambana na madai ya udanganyifu wa habari na Urusi. Haikubainisha ni majimbo gani yatajumuishwa kwenye kikundi. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani na Poland pia zimetia saini mkataba wa maelewano juu ya kupambana na upotoshaji wa taarifa za kigeni. Na hapa sasa vyombo vya habari ukanda wa Afrika vinapaswa kuendelea kuwa makini na taarifa ambazo zinaweza zikawa za ukweli au taarifa ambazo zinaweza zikawa za upotoshaji na mambo yakaenda ndivyo sivyo. Vile vile, Rais wa taifa la Ukraine Volodymyr Zelensky anasema hali katika maeneo yanayodhibitiwa na Kiev ya Jamhuri ya Watu Donetsk ni ya wasiwasi zaidi kwa wanajeshi wa Ukraine. Hali ni ngumu zaidi karibu na Donetsk. Vikosi vya ulinzi vya Ukraine vinafanya kila kitu kuleta utulivu na kutetea misimamo yetu huko.
Kiongozi huyo wa Ukraine aliandika kwenye kituo chake cha Telegram. Hapo awali, mkuu wa jeshi aliripoti mapigano makali zaidi karibu na Kupyansk katika mkoa wa Kharkov na Kurakhovo katika eneo la DPR. Mnamo Juni 5, kamanda mkuu wa Ukraine Alexander Syrskyi alisema kuwa vikosi vya jeshi vya Ukraine vinakabiliwa na hali ngumu karibu na Kurakhovo, Pokrovsk, Kupyansk na Kharkov. Hapo awali, wizara ya ulinzi ya Urusi ilisema kwamba makazi kadhaa yamekombolewa katika mkoa wa Kharkov na kwamba vikosi vya Urusi viliendelea kusonga mbele zaidi kwenye safu ya ulinzi ya adui. Vital Ganchev, mkuu wa utawala wa kijeshi na raia wa mkoa huo, aliwaambia waandishi wa habari mnamo Mei 22 kwamba vikosi vya wanajeshi wa Urusi vilikomboa makazi 49 katika mkoa wa Kharkov, kutia ndani 36 katika wilaya ya Kupyansk na 13 zaidi katika mkoa wa Kaskazini. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.